Twende Chiku, rudi pale pale. Tulia.
Na dialogue yake
Ah, twende twende twende. 3 2 twende kwenye.
Na mimi je?
Ah, baki hapo hapo Chiku. 3 2. Abasi unaongea nini baada hapo?
Nitakuwa mbali na wewe kwa muda.
Haya. 3 2 after shot on mood. Anza unalia Chiku. Action.
Nitakuwa mbali na wewe kwa muda.
Cut. Kile kitu kimetoka.
Ah, kipo kwa chini.
Ah, mtatoka chini.
Bidi.
No? Sababu nalianza kidogo nyuma
Acha kuongezea kwenye shot yako hapo
piga sana nani.
Ah, twende.
Chochote.
Eh.
Ah, rudi nyuma kidogo.
Ipi hapa? Hii kubwa au ndogo?
No, sio taa ni kubwa. Au tubadilishe
Ipi?
Hapo kama tukimbia sogeze mbele zaidi.
Media.
Tuete huko. Sogeze hapa.
Tuko sawa? Tuko sawa?
Eh.
Anjo.
Wewe ndo unazingua.
Hivi mlacha mimi nikienda pale sinaweza nikamalizana na huyu mdogo. Ah, ile itakupa kelele makofi, ndio? Nikikaa pale unaokota.
Dokta si anakunja kunja tu nguo au aliongea?
Huku kuna dawa tumepigia huku mbele.
Action tu.
Action. Naomba
Ngapi? Iwe na ngapi?
Naomba
Naongea lakini naongea na dialogue mbili.
Aliongea, yes, aliongea.
Ah, kama uliongea basi
Ananihitaji zaidi kwa sasa ni mjamzito.
Sawa, tutaipiga tu hiyo.
Kama mbili hivi anapiga huko.
Basi tuta.
Oya kati ona. Kwani tu roll. Oya, leva roll.
Tumekaa. No.
Oya.
Kwa fupi hivyo haina haja ya short short, si ndio?
Eh,
Haina sauti.
Haina. Hata uipe wewe.
Haina, wewe chukua tu shot yako.
Aingia kwenye hisia.
Shoti yako peke yako.
Shot yake tena.
Alafu ya ntichiki kweli.
Record. Jamani, mbona mnafanya hivyo?
Haina chaji.
Shika hiyo. Haya. Hapo imerekodi.
Izime.
Endelea kuthibitishia kwamba ule mjusi endelee kubaki alipo.
Mjusi anapiga tunguli tu hapa chekele chekele maepe.
Sometimes kwenye maisha kuna kitu kimoja vijana wengi hatujuani. Kuna wakati utakuwa nakwambia kitu fulani sana, kama kija kufika huwezi kuona kwamba ulichokuwa unaambiwa ni sawa, ila kikikufika ndio utapata kumbe wazee wangu kanaambia kwamba natakiwa niwe hivi. Ndio hivi hivyo. Hata watoto wanakuwa na mapenzi mabaya.
Mapenzi mabaya. Au yuko kwenye hisia hizo zikuhusu.
Ingia kwenye hisia tu nani choro.
Nalia.
Uli hapo na dada yako hapo mashemeji zako tumesimama.
Jamani, nani anachaja Type C?
Nimestaki kwanza ninakuangalia.
Action!
Utatumia hii.
Unaanza
Au ivae hivyo hivyo kwa mbele.
Utachagua wewe.
Chiku nini?
Ngoja kwanza usiweke pale.
Umevaa nini
Zuchu. Ndio kufanya yale hapa.
Ah, huko.
Wiki hii. Soda nimejaribu kununulia kwa sababu gani? Uliniahidi kwamba utafanya nywele kitu fulani pale.
Njoo kwa mama uvalie hapa ile wa kuseti.
Ulipokaa hivyo moto. Sasa kaa hivi.
Anaka kwa hiki kidogo.
Saidia yako hii.
Akawa kwa kama chupa.
Direct.
Yako
Alipokaa direct.
Ulipokaa hivi.
Mazingira tuko nao.
Hizo nitoe hapo. Kidogo tena nakwambia. Sasa unapenda kweli huku kweli kwa hapo.
Yaani kawaida
Sasa unasema hapo unaniuliza.
Bana, hii unaona unasema unamzuia. Unamwambia kwamba fanya nilichokwambia kwamba maana yake
Hapo asipite. Supervisor jamani, supervisor.
Ukiweka tu inaanza kukata mambo, umeelewa? Sababu ya muda.
Sio kwa wazi.
Ndio nimelikuta Ndio nimekuta ile hivyo. Ndio la kwako limeandikwa huko nyuma. Umesahau mama?
Ndio na hebu acha hapo.
Kama uliandikiwa.
Wacha hapo. Hapo labda wache hapo. Wale kanisa kwa kaomu. Ukiweka sasa chumba kizima sasa kinakuwa uovu. Wewe unakuta hamna separation. So,
Abasi uanze kula kwanza.
umeona ukiweka hivi?
Nahitaji kutoa uchovu.
Na simu inaita mbona upokee?
Sio. Umefanya nilikwambia.
Hiyo kwani ilikuwa ngapi?
Vipi?
Unaona kuna kabisa kuna black and white, yaani kuna black. Lakini ukiongeza ilikuwa
Nimefanya kama unavyotaka.
Sio inavyopaswa. Sitegemee kukuona tena majukwaani ukiendekeza hicho kilicho. Sihitaji uchokozaji, nahitaji
Unasema kwa sababu sawa sawa.
Kuilea familia.
Kulea familia.
Sasa unaenda wapi? Rudi tena.
Unaondoka, kuna siri nje hapo. Yaani hapo unachukua simu yako papo.
Na akiwa na taulo.
Eh, hivyo.
Sasa mbona ana soksi chini?
Anavua. Yaani sini inaanza anavua hivyo vitu. Kwa sababu yeye anatakiwa kwenye viatu.
Natamani nilale.
Tulale wote.
Maana siwezi kupata slippers za basi. Eh, kwa sababu si anatoka huko.
Ingekuwa poa kweli nizivae hapo.
Kwa hiyo nimpigie kama
Huyu ndo ataanza kuiangalia simu. Ndio hicho nataka kusema. Simu sinaita. Simu inaita wewe hapo. Iangalie. Na wewe iangalie kwanza simu alafu ndo usemaje? Mbona wewe ndio mchezeshe yule sasa simu. Pap, rudi hapa icheki simu. Alafu yule uiangalie simu.
Na hiyo ni baada ya neno la lile la kwanza, nahitaji kutoa uchovu. Si ndio simu ndio dialogue yako, mbona upokee simu?
Ndio natamani ile inahitaji kutoa uchovu kwa hapa.
Na nini?
Itacheza lakini kwenye nani itaonekana inaita, sio?
Eh, sisi tunapopiga sasa hivi tupige na au nipe hapa.
0713 019 455.
Unajua kuiwekea mlio.
Eh? Ah, nakuja. Nataka tupige.
455. Au atajiwekea.
Tunaonekana.
Inaonekana.
Tena tena.
Sitoi kabisa.
Hivi ndio jina lako?
Hadi mwenyewe.
Eh?
Dr. Manyaka Maigwa
Tena bado unaonekana.
Japo umesema nilizoea tu hapa.
Mshauri wa masuala ya fedha, uwekezaji na biashara.
Ah, twende stand by.
Okay, tunashutini wanangu.
AC, AC.
Bwana tuzime AC hizo Zuchu idara AC.